Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Bagamoyo imetoa tahadhari kwa wakazi wa mji wa Bagamoyo na jiji la Dar es Salaam ambao wanapenda kusherehekea sikukuu ya Eid El Fitri kwa kutembelea fukwe za bahari ya Hindi kujiepusha na vitendo viovu ambavyo vinapelekea kuibuka kwa vurugu na hivyo kusababisha watoto kupotea, watu kujeruhiwa na uharibifu wa mali. Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Hemed Mwanga amesema kamati ya ulinzi na usalama imetoa tahadhari mapema kufuatia matukio ya kihalifu yaliyotokea wakati wa sikukuu ya Eid El Fitri mwaka jana baada ya makundi ya vijana wasiojulikana kuvamia fukwe za Bagamoyo na kujeruhi watu kwa kuwakata mapanga, kuvunja vioo vya magari na pia kusababisha baadhi ya watoto waliokuwa maeneo hayo kupotea. Mwanahabari wetu Joseph Chewale ana taarifa kamili.
Mkuu wa wilaya Bagamoyo Majid Hemedi Mwanga ametoa tahadhari hiyo mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo pamoja na kamati ya amani na kubainisha kwamba serikali imelazimika kutahadharisha wananchi wote wanaokwenda kusherehekea sikukuu za Eid El Fitri mwaka huu katika fukwe za Bagamoyo kuchukua tahadhari kubwa kufuatia matukio mabaya yaliyotokea wakati wa sikukuu za Eid El Fitri mwaka jana baada ya vikundi vichache vya vijana kuvamia maeneo ya fukwe za bahari ya Hindi wakiwa na silaha mbalimbali za jadi na kujeruhi watu kwa kuwakatakata na mapanga pamoja na kufanya uporaji wa mali katika baadhi ya maduka na kuvunja vioo vya magari yaliyokuwa yameegeshwa pembezoni mwa barabara.
Hii makosa ambayo yalijiri katika kipindi hicho ambayo yalikuwa ni kama yafuatayo. Kwanza, kulikuwa na uharibifu mkubwa sana wa mali za watu kwa maana ya magari yaliharibiwa, lakini vile vile kulikuwa na wizi, uporaji wa watu kule beach na nje ya beach. Kulikuwa na vijana waliokamatwa na bangi, wengine walikamatwa na madawa ya kulevya pamoja na mirungi, na wapo vijana ambao walikamatwa na dhana ama vifaa vyenye ncha kali kama visu, jambia, na pamoja na kina mama, kwa maana wanawake baadhi walidhalilishwa.
Amesema katika kusherehekea sikukuu hizi za Eid El Fitri, wamiliki wote wa vyombo vya usafiri ambao wanapenda kwenda Bagamoyo wahakikishe kuwa wanakuwa na vibali halali vya SUMATRA vinavyowaruhusu kutumia barabara ya Bagamoyo, na yeyote atakayekaidi chombo chake kitachukuliwa hatua kali.
Kwamba wageni wetu ambao wanatarajia kuja Bagamoyo, tumetoa utaratibu wa wilaya kuhakikisha saa 12 kamili ndio mwisho wa kusherehekea beach. Kwa hiyo baada ya saa 12 sisi tumejipanga vizuri tu, askari mgambo, askari polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba watu wote watakuwa wameondolewa kutoka beach, kutoka nje, ili tutoe nafasi sasa ya watu kujikusanya na kurudi makwao.
Kwa upande wao, viongozi wa dini mbalimbali waliohudhuria kikao hicho, akiwemo mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya Bagamoyo Shehe Simba Abubakari pamoja na katibu wa kamati hiyo Mchungaji Samuel Ndaki, wameunga mkono tamko hilo la serikali na kueleza kwamba hakuna dini yoyote ambayo inahubiri masuala ya vurugu wakati wa sikukuu. Kutoka wilayani Bagamoyo, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.